Kamishna maadili ya viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambaye pia ni mjumbe wa NEC CCM Taifa, Dr. Maua Abed Daftari amewapongeza walimu pamoja na wanafunzi wa Genius Kids Nursery and Primary School kwa jitihada na hatua nzuri wanazoendelea kuzichukua. Dr. Maua amesema mafanikio na nyenzo muhimu kwa wanafunzi hao ni kuendelea kuisapoti skuli hiyo ili iongeze tija kwa wanafunzi wengine. Hayo ameyasema wakati alipokuwa akikabidhi zawadi kwa wanafunzi waliofanya vyema kwenye masomo yao huko katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba.
Niwapongeze wanafunzi wote waliotufanya sote tuweko hapa leo. Hongerani sana wanangu, juhudi zenu mlizozifanya mkafikia hapa tunawashukuru sana, lakini shukrani za pekee ziende kwa walimu na nyinyi wazazi. Wazazi, mngekuwa hili jambo hamlitaki, hii skuli isingefika popote, lakini leo skuli inatajika, imepata sifa na imejijengea heshima kwenye serikali.
Katika hatua nyingine, Dr. Maua amewahimiza wazazi kujenga mshikamano wa pamoja katika kuhakikisha wanalipa ada mapema ili kufikia malengo mazuri kwa taasisi hiyo.
Nasema wazazi, msione tabu kutoa, mnatoa kwa maslahi ya watoto wenu, kwa future ya watoto wenu. Kama hamkuwatolea kodi, walimu watakuwa hawalipwi, shughuli za shule zitakwama. Lakini elimu ni elimu na elimu ni muhimu.
Kwa upande wake, akisoma risala kwa niaba ya wanafunzi wenzake, ndugu Ashfina Omar Bakari naye amesema.
Mgeni rasmi, licha ya mafanikio hayo yaliyopatikana, lakini pia zipo changamoto ya vitu mbalimbali yanayotukabili hapa shuleni. Kwanza, changamoto ya barabara kuendea shuleni ni miongoni mwa mambo yanayotukwaza sisi kama wanafunzi. Uhaba wa vikalio hapa shuleni, yaani meza na viti. Tatu, kutokuwa na printer pamoja na kompyuta za kuchapishia mtihani.
Sambamba na hayo, mkurugenzi wa skuli hiyo ndugu Maalim Muhammad Said pamoja na afisa elimu maandalizi ndugu Maalim Salim Said Shame wamewashukuru wazazi kwa kuendelea kuwaamini na kukubali kuwapa watoto wao kuendana na mikakati na misingi mizuri katika kuhakikisha maendeleo ya elimu yanafikiwa.
Niendelee kutoa shukrani zangu kwa wazazi ambao wametuamini, wamekubali kutupa watoto wao, wamekubali kutoa wakati wao kuendana na shule hii, misingi yake, mikakati na mifumo ambayo tumeiweka shuleni, hali ambayo imeletea hapa ambayo mmeona mbele yenu, mmeona ambacho kinafanyika katika shule hili ni kutokana na ustahimilivu na uweledi wa wazazi. Mheshimiwa mgeni rasmi.
Wameeleza kwa ufupi tu kwamba grade zao ilikuwa ni A na B, A 4 na B 3. Kwa lugha ya kitaaluma tunasema kwamba huo ni ufaulu wa 100%.
Nikiripoti ni mimi Babuedi kutoka Rada Online TV.